Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika barabara ya 5 namba 24. Tunaendelea tena kipindi chetu cha maswali na majibu hapa mtaa wa Buyenzi, mtaa wa Uswahili, mtaa mambo yote ya dini hapo. Yani hapa ndio mzizi wa Uislamu katika mji wa Burundi. Tunamtafuta Muislamu mmoja ambaye tutamkamata kwa urahisi tu. Haya, Shekhe, naomba unifuate na huyo. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Vipi hali Shekhe?
Alhamdulillah.
Nakuomba ruhusa yako kabisa, unaweza kaniruhusu swali mbili tu basi nakupa zawadi kama utaitaka wewe.
Niulize inshallah.
Nikuulize swali.
Ndio.
Sasa usinitizame mimi wala usitizame simu. Mzee wangu samahani kidogo. Tizama huko, wale ndio watakuona sio mimi. Sasa swali la kwanza, Uislamu una nguzo ngapi?
5.
Uislamu una nguzo tano. Watizame kule, sio mimi, bali mimi najua tu. Haha, kama Uislamu una nguzo tano, unaweza ukazitaja?
Ndio.
Ehe, nguzo ya kwanza
Nguzo ya kwanza ni shahada.
ndiyo shahada umepatia. Nguzo la pili?
Nguzo ya pili ni kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ehe, nguzo la tatu?
Nguzo ya tatu ni kumwamini Allah.
Ehe, nguzo la nne?
Nguzo ya nne ni kalimatu la ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Ehe, nguzo ya tano?
Nguzo ya tano swala tano
Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Nguzo ya kwanza sala, nguzo ya kwanza shahada, nguzo ya pili sala, nguzo ya tatu nini zaka, nguzo ya nne Ramadhani na nguzo ya tano hija, sivyo? Katika hizi nguzo tano zote ambazo nataka kuzitaja wewe, rudi nyuma kidogo, mtizameni kule, ule ndo tawaonesheni, sio mimi. Katika hizi nguzo tano ni nguzo ngapi ambazo tunachangia tajiri na maskini? Yaani haiombe uwezo fulani mpaka uwe katika daraja fulani ili mradi ufike na namna ya kukamilisha.
ni swala.
Ni nguzo moja tu, swala tu,
Swala ndio kila tajiri au maskini, sisi wote tunanyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
lazima uelekee kabisa. Haya, swali la pili, tuko katika mwezi gani wa Kiislamu?
Hapo nimepotea. Hapo sitapatia.
Hapo hautapatia, hapo umepotea kidogo. Mwezi gani?
Rajab.
Aha, ni mwezi wa ngapi katika Uislamu?
Leo tuko siku ya pili, tuko mwezi wa Rajab.
Mwezi wa Rajab ni mwezi wa ngapi? Kama huyu ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kizungu, huyu ni mwezi wa ngapi?
Ni mwezi wa Kiarabu, siku ya Rajab.
Naam, barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Bado tunaendelea maswali na majibu. Laiti mngeliweza, bahasha ingebaki katika mikono yenu. Bado hamjaweza. Sasa ukitaka kufuata majibu vizuri, fuatilia leo jioni kipindi ku channel yetu mpya, andika Rais TV. Ina miaka hapo YouTube, andika hapo utayaona kabisa. Rais TV Nurul Islam, usisahau kusubscribe na kubonyeza, utajiona mwenyewe majibu yako ambayo ulifanya uliajibu. Sawa Sheikh? Bado tunaendelea. Naona tumsogelee Sheikh kidogo, labda anaweza katupa faida kwa upana zaidi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sina kuongea.
Nakutolea tu salamu Sheikh wangu. Habari zenu Sheikh?
Alhamdulillah.
Naam, bado watu wanakwepa katika dini yao. Hapo tutawafuata tu lazima. Wewe usijali tu, nifuate tu. Naam Sheikh, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Vipi hali Sheikh?
Salam.
Unaweza kuniruhusu swali mbili tu kama haitojali?
Hamna tatizo.
Sawa. Naam Sheikh wangu, katika Uislamu tuna nguzo ngapi?
Nguzo tano.
Haya, usinijibu mimi, wajibie wale watakuona, utajiona mwenyewe sio unajijibia, sawa? Ha, hizo nguzo tano unaweza kujitaja?
Ya kwanza kwenda Maka.
Aha. Ndiyo.
Ya pili
Acha nikusaidie. Ya kwanza shahada, ya pili sala, ya tatu zaka, ya nne kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya tano kuhiji Maka, sawa? Katika hizi nguzo tatu ni nguzo ngapi ambazo tunazichangia tajiri, maskini na fakiri?
tajiri, maskini na fakiri ni mbili.
Ambazo tunazichangia, yani haidai uwezo wowote ule.
Uwezo wote ni mbili:
Aha, hizo mbili ndio tunazitaka. Yani tunataka wape Waislamu faida. Wewe kama wewe, si unataka kwenda kazini, utapata faida huko. Tunataka wape watu faida ya roho. Sawa Sheikh? Hii faida mfukoni ndio, lakini ya roho ndio tunataka. Ni nguzo ngapi?
kufunga na kusali
Aha. Kufunga na kusali tu basi.
na kwenda kuhiji.
Na kwenda kuije.
Barakallahu fik. La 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 la. Hamna shida, hamna shida. Lakini bado ungali kwenye njia, hujatoka sana, sawa? Swali langu la pili ni katika mwezi gani wa Kiislamu ambao sisi tumo?
Mwezi wa Rajab.
Mwezi wa Rajab ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa saba. Wa saba.
Kweli?
Ila sijui kama wa sita.
Mwezi wa 6.
Sawa.
Unakubaliana nami?
Ndio, hamna tatizo.
Sio ndio, hamna tatizo. Bali wewe ni kukubali swali, unakubaliana ama hapana? Ni mwezi wa 6 au ni mwezi wa... Mimi nadhani nikakwambia ni mwezi wa pili, utasemaje?
Ila
Haya, subiri seka kusaidia. Asalamu alaykum.
Wamsalam.
Oh, papa binamu. Haya, tunataka kumsaidia shekhe. Kuna bahasha hapa. Yaani anataka kuikosa. Dakika za mwisho tutaikosa. Ni mwezi gani tumo katika kalenda ya Kiislamu?
Huu mwezi ni mwezi wa Rajab.
Haya, mwezi wa Rajab ni mwezi wa ngapi katika kalenda ya Kiislamu?
Katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa ni wangapi? Ni mwezi wa da, sasa mkiislamu pangwaga ya manamba.
Zipo.
Mimi najuaga majina.
Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Bado hamjapata vituko na mtapata vitokeo. Haya shekhe, nashukuru sana, ila haijakuwa mbaya, lakini safari nyingine jitahidi utasogea kwenye jibu. Na ukitaka kuona majibu yako ya swali ambayo umeulizwa, ingia kwenye YouTube, andika channel Rais TV Nurul Islam, utayafata hiki kipindi. Yani hapa tunatoka pa direct kinapanda juu. Aha, utajipata mwenyewe barabara ya 5 namba 24, sivyo? Pembeni ya msikiti kwenda kutafuta sasa. Haya, Allah kujalie kila la kheri. Na mshekhe wangu, tungali tunaendelea tu. Bado bahasha tungali nazo nyingi, sijui nini. Hapo watu zinarudi rudi tu, zinarudi rudi tu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Habari zako shekhe?
Salamu alhamdulillah.
Uko salama?
Salama alhamdulillah.
Yaani naona unatoka kudiriki sala katika jamaa.
Bila shaka alhamdulillah.
Fadhila kubwa umezipata shekhe. Naam shekhe, wewe umepata fadhila ya nafsi na roho na utulivu, yani peponi Mwenyezi Mungu amekuandikia kitu fulani, sivyo shekhe? Sasa sijui naona unaweza ukawapa nini watu ambao wana, yani tunataka uwape tu kidogo tu katika nafsi, yani sabuni ya roho. Unaweza ukawapa yani kwa kukuuliza tu swali mbili labda inaweza kukufanya. Haya, katika Uislamu tuna nguzo ngapi?
Tuna nguzo tano.
Nguzo 5. Unaweza kuzitaja? Ni nguzo gani na nguzo gani na nguzo gani?
Arkanul Islam khamsa: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, iqamu salatu, ita'u zakat, saumu Ramadan, hajjul baitil haram man istata ilayhi sabila.
Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Shekhe, tunaanza kupokonyoa polepole, hizi ni dalili hizo. Mvua ikifunga lazima itanyesha, kunesa zisikia. Na shekhe wangu, ni nguzo ngapi ambazo zinahitaji yani azihitaji uwezo wote ule? Maskini, tajiri, fakiri lazima azitimize. Yani azikudai nani yoyote.
Nguzo tano za zinazostahiki mwana kufanyiwa maskini.
Yani ni nguzo ambazo zinaomba, yani azidai mtu uwe na uwezo fulani, kama yani kama hauna lazima usiifanye ile, lazima ambayo uifanye, uwe tajiri uwe maskini, lazima ukamilishe ile nguzo.
Nguzo kubwa sana ni ibada kama kuswali, kutoa zaka, kuwasaidia wale wasiojiweza, kuwatembelea wagonjwa, kila atakayepita asiokuwa na uwezo unamsaidia, ama kumsaidia hata kipofu, kumsukuma maskini umemuona unamfanyia msaada, kuwatembelea wagonjwa ama hospitalini, na
Sawa sawa. Haya. Aha. Haya, naam, tunaendelea. Yani mzee nikurahisishie kidogo na tufupishe maneno. Ni nguzo ngapi ambayo Muislamu tajiri, sawa mzee wangu, na Muislamu masikini wanachangia?
kama kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, swala, kutoa swadaka, na
Haha. Basi.
hata hizo zinatosha.
Aha, mashallah, barakallahu fik. Yani shekhe kidogo tu alitaka kufikia kama vile alikuwa anataka bana, inamponyoka mikono. Shekhe wangu, lakini Allah kulipe kheri. Hajasema vibaya, ila kuna wengine ambao wanatoa uchafu kichwani. Si vibaya, bali endelea hivyo na uzidi sana kufungua vitabu. Haya, naam shekhe, unaweza kutusaidia? Yaani ni kadogo tu. Labda hii bahasha ilikuwa ni ya kwako, Mwenyezi Mungu aliandika. Ishike kwanza mkononi, jua kuhakikisha kama inaweza kuwa ya kwako. Ila usifungue kwanza. Ni nguzo ngapi ambazo Muislamu tajiri na Muislamu maskini tunachangia katika Uislamu?
Nguzo tano.
Nguzo tano. Ehe, zile nguzo tano ambazo Muislamu na Muislamu tajiri na Muislamu maskini ambazo tunachangia uzitaje.
Ilikuwa ni hamsa, nguzo hamsa, ni nguzo tano. Al-awwal kwa ashhadu anna ila wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqamu salata wa itau zakat, na kutolea zaka, wa saumu ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani, wa hajjul bait man istata'a ilayhi sabila, na kuhiji Maka wakati kwa mwenye uwezo.
Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Bado yangari tu yanatiririka uma uma, msingi ni ule ule, bado hatujapoteana. Lakini shekhe, kuna kimoja tu bado hii bahasha haijakuwa yako, ila bado ni ngari yangu na kwa mzima tu. Unisaidie, ni mwezi wa ngapi? Maana mimi nimesahau.
Huu mwezi wa Rajab,
Ni mwezi wa ngapi katika Uislamu?
mwezi wa sita wa Kiarabu.
Mwezi wa sita wa Kiarabu. Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Unaitwaje?
Imrana Juma. Imrana Juma.
Mwezi huyu unaitwaje?
Mwezi wa Rajab, mwezi wa sita.
Mwezi wa Rajab ni wangapi? Barakallahu fik. Yani hapo hapo anadunda tu ndu bahasha yangu, yani unaikataa Sheikh. Nasikia nilikuwa nakuja nikuachie nayo.
Mwezi wa Kiswahili mwezi wa sita.
Sasa mimi sijakataa. Lakini bahasha yangu mimi narudi nayo, maana ufike pale penye ambapo nilikuwa nataka. Mimi nilikuwa naenda huko nani nikavimvira nipeleka Mrongwe.
Kila watu huu mwaka ni mwezi wa Kiarabu, ni mwezi na kwanza ni mwezi wa sio ni mwezi wa 4 naona.
Kweli.
Sio ni mwezi wa juu, ukitaka ni mwezi wa saba, ilikuwa ni mwezi wa 4, mwezi ni minne, ni mwezi minne ya kufuatiwa ya kufanya mazao.
Sasa wewe usinani, mimi sijakatalia bahasha lako na kuchungia nalo, sawa? Majibu utayafata leo. Kama una simu yako, ingia kwenye YouTube. Andika channel Rais Nurul Islam. Sawa? Rais TV Nurul Islam, utafata haya ambayo unaongea wewe, alafu na majibu yako utakuja kuyafuata kwa ukaribu na kwa upana zaidi, na hapo ndio utafunguliwa. Ukiyakuta haya, alafu baadaye utakuja kunidai bahasha. Sivyo Sheikh? Mimi najulikana mtaani Sheikh Mkongomani, ukimtafuta nampata. Naam, bado hatujaisha, kipindi kinaendelea, lazima tuhakikishe Waislamu wanajua Uislamu wao kwa ukaribu na kuwasambazia ukweli. Rais TV Nurul Islam tunawasambazia. Watoto, mnasemaje? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari zenu, geukeni kule, geukeni kule. Nyesi mnasoma madrasa hapa? Aha, nakushika huyu Sheikh, Sheikh njoo kwanza, njoo kwanza hapa. Ehe, unaitwa nani Sheikh?
Rajabu.
Sheikh Rajab, watizame kule, mtizame papa kule. Ehe, Sheikh Rajab, unasemaje Uislamu una nguzo ngapi? Nani atamsaidia Sheikh? Njoo Sheikh. Sheikh njoo, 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 njoo. Nani atamsaidia? Nani atamsaidia? Ehe, Uislamu, aha, nguzo tano. Ya kwanza.
Uislamu.
Aha, naam, naam. Geukeni kule, sio mimi huko, sio mimi huko. Ehe, nguzo ya kwanza.
Kushahidilia kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na ya kusimamisha swala,
Aha, ya pili. Ya tatu.
ya kutoa zaka, saumu ya Ramadhani, kuhiji nyumba Al-Kaaba kwa mwenye uwezo.
Ya nne, usimwambie aseme mwenyewe. Ya tano. Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Yani njoo, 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 bado hujaisha. Si unaona hapa, shika kwanza hivi. Unaiona hapa? Hii yani hapa ukiweza swali ambalo nataka kukuuliza, yani unapeleka. Kweli, unasikia mna nini humu ndani? Mna zawadi, usije ukatubanisha wewe. Alafu sasa katika Uislamu huyu ni mwezi wa ngapi? Mtokeni, toka, rudi nyuma, rudi nyuma huko aonekane kule. Mzee ana shida kumuona. Ehe, Uislamu na hii ni mwezi wa ngapi wa Kiislamu?
Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza. Na atamsaidia? Aha.
Mwezi wa Rajabu.
Mwezi wa Rajab ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza, wewe.
Wa pili.
Mwezi wa pili. Nani mwingine atamsaidia mwenzake? Aha.
Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita. Aha. Sema vizuri.
Mwezi wa sita.
Ya tarehe 11. Ya bahasha yangu narudi. Yani hakuna mtu mwenye ambaye anachukua bahasha langu, lakini Allah kulipe khairi. Nitakufuata inbox, nitakupa zawadi yako ya inbox, sawa? Nani mwingine? Nani mwingine? Sheikh, nipeleke kwa huyu Sheikh hapa, mimi namuona huyu yuko vizuri sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, mwanafunzi mwenzangu huyo jamani, sisi sote wanafunzi. Simameni pembeni, simameni pembeni. Vipi hali Sheikh?
Safi au jambo Sheikh?
Na yani si jambo, masiku mengi Sheikh.
Namshukuru Allah.
Haya, barakallahu fik. Naona unavaa style ya Kituruki yani. Sasa unasemaje? Na unisaidie tu na maswali haya mawili. Swali la kwanza ni kujua kama Uislamu una nguzo ngapi?
Uislamu una nguzo tano.
Nguzo tano. Katika hizo nguzo tano unaweza kututajia nazo zote tano tu?
Nguzo ya kwanza ashhadu Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Wow. Muoneshe Mama Fani, sio mimi, Mama Fani kule. Aha.
Nguzo ya pili iqamati sala. Nguzo ya tatu itau zaka. Nguzo ya nne wa saumu Ramadhan. Nguzo ya tano wa hajul bait, mwenye iko na uwezo.
Aha, yani hapa Sheikh mimi naona kama bahasha naweza kunipata. Acha nipeleke azima kwa mwenyewe, shika kwanza hivi. Yani hapa unaingia katika dalili za watu ambao wanatakikana waichukue hizo bahasha, sivyo Sheikh? Yani unanistua afu Kiarabu kinapanda panda vizuri Sheikh. Haya. Katika hizo nguzo tano ni nguzo ngapi ambazo Muislamu tajiri na Muislamu masikini tunachangia?
Nguzo ya kwanza Muislamu tajiri na Muislamu maskini wanachangia saum, wanachangia sala, ni hizo hizo tu.
Hizo hizo mbili tu. Hey.
Ndio
Kweli, rudilia vizuri kwanza.
saum na sala tu
Saumu na sala. Ha. Yani unasikia kama vile mwili unanisisimka kweli. Yani hapa naona hela yangu inaenda. Maana sasa mfukoni hao.
bana.
Bado eh? Aje, kwa hiyo hujajamini kama ni ya kwako. Haya, huyu ni mwezi wa ngapi wa Kiislamu? Na ni mwezi gani?
Mwezi wa Rajab ni mwezi wa saba.
Mwezi wa saba.
Na
Kweli?
sijiamini lakini
Haujiamini? Ah, mimi nasema ni mwezi wa 4. Mimi nasema ni mwezi wa 4. Basha la kupotea dakika sekundi 5 basha la kwenda. 1 2 3 4 5 basha nampotea shekhe. La, shekhe ashapeleka katika njia nzuri. Na shekhe nipeleke kwa huyu shekhe hapa ndani. Shekhe Hassan, samani kidogo, samani kidogo shekhe. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali shekhe? Au jambo? Naam, niko pembeni ya mwalimu wangu, yani Al-Hafidh al-Shekhe nani, nakusahau tena jina shekhe. Maana umenawiri sana shekhe, ndio maana nimekusahau hata jina shekhe. Eh? Au
Na kwa jina naitwa Hassan Muhammad.
Mashaallah.
Ushaanza kuzeeka shehe.
Ni hatari. Sasa vijana mpite huku pembeni. Shekhe, tunataka ueleweshe umma. Ni mwalimu hapa kwa masomo. Amenisomesha mimi pia. Ah, basi acha twende naye mwalimu. Kuna bahasha hii. Acha nikupe nafasi yako ya walimu shekhe. Kuna bahasha hii hapa. Lakini kwa sharti shekhe, unaonaje hizo sharti unaweza kaziweza?
Sharti gani fahamishe kwanza.
Ha. Mashaallah. Nina maswali haya mawili ila na vipengele. Swali la kwanza, Uislamu una nguzo ngapi?
Uislamu una nguzo tano.
Aha, nguzo nani ya kwanza?
Siwezi nikazitaja kwa sababu sikujipanga, siwezi kuzipanganisha.
Sasa lakini umetia hela kwa kujiamini mfukoni, yani hapo naamini kama ishakuwa yako.
Kwamba ungeniambia kwanza masharti, wewe ulinishtukizia hapo, mimi nimekuja hapa.
Ah, lakini wewe ni mwalimu shekhe, wewe ni shekhe.
Ndio ni shehe, lakini kila kitu ni kujiandaa, unajua.
Haya, tunakuomba tusaidie, ni katika mwezi wa gani wa Kiislamu tulimo?
Mwezi wa Rajab, mwezi wa saba, ndio.
Mwezi wa Rajab ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7? Hapana, ni mwezi wa pili.
Hapana, sio mwezi wa pili.
Kweli? Ah, lakini sasa mbona hii unaiweza na hii nyingine unaenda kutukatakata njia?
Unajua hiyo tunajua ni kupanganisha, na pia nguzo ni nyingi, tano mpaka kwanza ya kwanza, pili, ya tatu.
Sio 5, si dakika 2.
Hapana, siwezi kusema juu mpaka nipanganishe.
Naam, bado tungali tunaendelea tu.
Mambo ya elimu hayo.
Bahasha yangu shekhe anaikataa, yani ilikuwa ni zawadi kubwa. Nashukuru sana shekhe, lakini kwa ukarimu ambao tufanyia. Jamani, tungali tunaendelea tu. Shekhe wangu, shekhe njoo, samani kidogo, samani kidogo. Wewe nipishe, nipishe, nipishe. Toka pembeni ya kamera. Mzee wangu, wewe samani, wewe njoo kwanza, njoo kwanza, swali limoja tu, limoja tu basi unapeleka na nani yote. Naam. Geuka huku umwambie mtoto na mama kule watakusikiliza. Mzee jenga pembeni, pembeni, pembeni. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Unaitwa nani mzee wangu?
Yusuf.
Mzee Yusuf, yani Sheikh Yusuf hapa, acha nikuite nafasi yako ya ushekhe. Sijui nguzo za Uislamu ni ngapi katika Uislamu?
Ni tano tu.
Ni 5. Unaweza kuzitaja. Mwambie mama kule ndo atakusikiliza, sio mimi.
Ni tano.
Nguzo 5, ya kwanza. Ya kwanza.
Ya kwanza kuiji Maka.
Ya pili. Ya pili.
Ya pili.
Usikate tamaa, ushaanza vizuri hata hapa nishasikia huhu ya kupa bahasha Sheikh.
Hapo na kishuniangusha.
Barakallahu fik. Yaani Sheikh analia yeye nimemwangusha na bado sijampiga teke, miguu yangu inasimama sawa sawa. Bado. Acha tu nifurahishe mabafu, bado sijacheka tu. Ila tunaendelea mtaani Sheikh, nakuomba nipeleke kidogo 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 huko, kuna mtu mwenye ambaye anakuja. Yaani wewe nifuate naye, lakini atatukula. Nina hofu. Acha nimpokee kwa vizuri. Naam Sheikh, salamu alaykum. Salamu, samani kidogo Sheikh, samani kidogo. Samani kidogo Sheikh.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, za kupendeza. Wallahi unapendeza sana.
Asante.
Sijui kama jina unaitwa nani. Yaani umependeza kiasi mpaka nimesahau jina lako.
Neematullahi taala.
Jina unaitwa nani Sheikh?
Ramadhan Khamis.
Watu wanataka wakufuate, sio mimi kule. Yule mama anataka kufuate, mama wa nyumbani anataka kufuate.
Naam.
Naam, Sheikh, yani hapa nishasikia tayari huhu ya kukupa bahasha. Nadhani utaikula tu. Sasa bahasha yangu na masharti.
Inshallah.
Bahasha yangu na sharti la kwanza. Wewe usifungue kwanza. Mashehe wengine ni wajanja kweli. Sharti langu la kwanza, Uislamu una nguzo ngapi?
Uislamu wa nguzo tano.
Nguzo tano. Ambazo?
Nizitaje? Shahadatain, alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, iqamati sala wa ita'i zaka wa sawm Ramadan wa hajj albayt man istata'a ilayhi sabil.
Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Yani hapa tayari nishasikia tu kama ni kuachie ile bahasha, lakini sijafikia. Katika khamsatu arkanu, yani ni nguzo gani ambazo Muislamu tajiri na Muislamu maskini wanachangia?
Muislamu tajiri na Muislamu maskini wanachangia.
Ni ziko ngapi na unaweza kutusaidia nazo?
Ziko tatu:
Aha, ya kwanza.
shahadatain, as-sala wa sawm Ramadan.
Ehe. Ndio. Ndio. Takbir. Barakallahu fik. Yani hapa naona tu kama nikuachie nayo, kama niende tu. Lakini wapi bado kungali moja, bado mimi ningali na nani na imani nitainania. Shekhe. Wala uko sutwa
Kisha kama zimo
zima usisikie. Haya, tunaendelea Shekhe na swali la mwisho tu, yani hapa mimi naona kama nakuachia.
la shaka la.
Ila unipe sadaka na mimi ya kuniendesha na hilo swali. Ni katika mwezi, tuna miezi mingapi katika kalenda ya Kiislamu, barnamiji ya Kiislamu?
Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah.
Sasa Shekhe, hapa wewe unadhani tunaanziwa na aya tutakosewa kweli? Tunaweza tukarudi na bahasha hapo. Lakini wapo kwanza faida ni mwezi gani na ni mwezi wa ngapi huyu?
Mwezi huu ni mwezi wa Rajab ambao ni mwezi wa sita wa Kiislamu.
Kweli?
Ni mwezi wa saba wa Kiislamu.
Mimi nilikuwa nasema ni mwezi wa 4 Shekhe.
Mwezi wa saba Sheikh.
Aje tu.
Mwezi wa Rajab ni mwezi wa nane wa Kiislamu.
Wa 8.
Yeah. Ni mwezi wa saba wa Kiislamu. Ambao Shabani mwezi wa nane, Ramadhani mwezi wa tisa.
Yaani mpaka umeni nani huko.
Ushanichanganya.
Lakini barakallahu fiki. Yani hapo sisikia hata ya kuachia hiyo bahasha. Lakini acha tu nikuachie nayo juu wasisimue wengine wapate nafasi ya kwenda kudania.
Uliza.
Lakini katika nani yako ya YouTube usisahau Sheikh, mimi sikuulize tena maana unanipa woga.
Nisisahau.
Ila usisahau kuingia kwenye YouTube. Yani uandike tu channel Rais TV Nurul Islam.
Tunaijua.
Utajiona, yani hapo utajiona kabisa. Leo jioni kinapanda juu.
Inshallah.
Unajiona ona vizuri sana, vizuri vizuri kabisa.
Shukrani.
Haya, nashukuru sana Sheikh. Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Sheikh, usisahau. Na unatupatiaje nasaha sisi ambao tunafanya kazi na wale ambao wanataka wakufuate?
Kwanza kubwa zaidi, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fikra ambayo umeitoa ajalie nguvu na kuweza kufanya lile jambo ambalo linaweza likawashtua watu kuweza kuifuatilia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nikihimiza wengine kweli kusoma jambo la muhimu sana.
Amina. Ndio. Ndio.
Tusikae chini, tusikae tunatafuta maisha tu, lakini tusome, tuijue dini yetu, na ndio malengo ya kufungua TV hii.
Ndio. Ndio.
Basi insha Allahu Ta'ala Mwenyezi Mungu awasimamie na iongoze TV hii iweze kuenea katika sehemu zote.
Allahumma amin.
Faida.
Allahumma amina. Yani usikia dua hii ni dua inatoka katika kinywa cha mtu mzima yani. Anayekuzidi kinywa Sheikh na tonge ambalo litaingia litakuzidi kabisa. Huyu sio kawaida. Bali nilikuwa nasikia hofu hapa, nasikia kama nimetulia. Sheikh, japo mimi naenda na huzuni lakini hongera Sheikh. Sheikh, aungeniacha hata kadogo na mimi Sheikh.